Mama,
Nakusikiliza.
mama, kiukweli mimi na matatizo. Na kila siku nimekuwa mtu wa matatizo tu. Kiukweli nafikia hatua nachanganyikiwa. Leo asubuhi nimetoka, nimeenda kazini na nimekutana na bosi. Lakini huwezi amini mama, nimesimamishwa kazi. Na nimejaribu kuongea na bosi ili kujua nini tatizo, lakini hakuna tatizo lolote lile. Na bosi ameniamuru nirudi nyumbani.
Sasa wewe kinachokushangaza hapa nini? Kipi kinachokufanya wewe ushangae hapa? Wakati siku ya kwanza tu kumleta mke wako nyumbani, nimekwambia kila kitu kwamba huyu mwanangu sio mke. Huyu mwanangu sio mke wa mafanikio kwako. Sio mke wa nyota yako. Sio mke wa future zako. Lakini hukunielewa wala kunisikiliza. Ulichosema wewe, mama, mimi nitaoa, huyu ndio mke. Nimezunguka, nimeona huyu ndio mke. Nikakwambia sawa. Lakini mimi mzazi wako nimeona huyu sio mke. Uling'ang'ana. Sasa leo unakuja kuniambia, oh mama, nimekwenda kazini, sijui kitu gani, nimeachishwa kazi. Mimi nakusaidia nini hapa? Ikiwa wewe mwenyewe kila kitu nilishakwambia tangu awali. Haya, unaona haya sasa aliyotokea mwanangu.
Lakini mama, mimi sijaja hapa ili wewe uweze kunisema. Mama, mimi nimekuja hapa kwa sababu nina matatizo na nahitaji unisaidie. Habari za kuhusu mke wangu kwamba ni mchawi, mama, wewe umezipata wapi? Eh? Hivi kweli mke wangu mimi anakuwaje mchawi? Eh? Mama, mimi sidhani kama uko sahihi. Unanikosea. Unanikosea mama.
Hapo hapo. Na kusema kwa sababu kwanza nina uchungu na mimi, nina jazba hapa. Wewe kuachishwa kazi kwako, mimi pia sijalizika. Na nakusema kwa sababu ili tatizo wewe mwenyewe umelilea. Nilikwambia tangu awali. Leo umeona hayo? Haya, wewe unaniambia mke wako, kwa nini nimejua kama yeye ni mchawi? Mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Ndio kafuata wewe. Unaona hicho kitu? Leo mimi nina jicho la pili, la tatu na la nne kumuona mke wako. Baada ya kumuona tu nikajua huyu sio mwanamke. Yule ana nuksi za kichawi. Ana nyota za kichawi pale alipo. Ametawaliwa na uchawi. Kwa hiyo wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu ya yule mwanamke wako.
Mama. Mama, hiyo iko sawa. Eh? Mama, mimi nimekuja hapa unisaidie. Lakini cha kushangaza mama, ndo kwanza unazidi kunikandamiza. Mama, mimi mwanao nina matatizo. Eh? Mama, nisaidie. Mimi sidhani kama uko sawa. Yaani sidhani kama iko sawa mama. Mke wangu mimi sio mchawi, nakataa. Mama, mimi nimekuja hapa ili unisaidie. Naomba unisaidie.
Watoto siku hizi bwana. Yaani mimi nikusaidie, labda uachane na mke wako. Nikusaidie mimi nikachote maji kisimani nimwage baharini. Nachota maji kisimani na mwaga baharini. Yaani nakupa msaada afu unaenda kulogwa tena. Nakupa msaada huku unafanikiwa unaenda kulogwa. Sifanyi biashara hiyo. Ukitaka msaada kwangu, achana na mkeo. Tena achana na mkeo ndio uje kwangu uniambie mama, nataka msaada ili mambo yangu yaende.
Mama. Mama. Hii haiko sawa.
Mama, hii haiko sawa hata kidogo.
Mume wangu. Mume wangu. Kwa una shida gani? Maana toka umefika hapa na kuona upo tofauti. Tofauti na nilivyokuzoea. Kwa una shida gani?
Kikweli siku yangu ya leo ni mbaya sana. Yaani nina matatizo. Hivi nikuulize kitu kimoja.
Niulize mume wangu.
Unajua nini kuhusu uchawi?
Uchawi?
Ndio. Yaani unajua nini kuhusu mambo ya kichawi?
Mimi mbona sielewi chochote mume wangu.
Nisikilize. Siku ya leo nimepoteza kazi. Na nilipotoka nimeambiwa wewe ndo sababu ya mimi kukosa hiyo kazi. Inamaanisha wewe ni mchawi.
Mume wangu. Yaani utafute kazi kwa sababu yangu mimi au kwa sababu yetu, kwa sababu ya kutufaa, kwa sababu yetu. Afu mimi nikusababishia matatizo kweli?
Haiwezekani mimi nikafukuzwa kazi bila kosa lolote lile. Eh? Alafu bado naambiwa wewe ndo sababu. Naambiwa wewe ndo mchawi. Nisikilize. Yaani kama wewe ni mchawi na umeweza kuniroga mpaka mimi nikafukuzwa kazi, basi uchawi wako huo huo ufanye uweze kunirudisha mimi kazini.
Asa mume wangu, yaani yatokea matatizo huko kazini useme mimi ni mchawi? Hapana mume wangu, mimi sijui chochote kuhusu uchawi.
Mimi siamini sana uchawi. Lakini ninachotaka kama wewe ni mchawi kweli, fanya unirudishe mimi kazini. Siku njema.
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Kaka. Naomba tuonane. Sasa hivi. Sasa hivi naomba tuonane kakaangu. Ah, sawa. Sawa, nakuja hapo. Kaka, kikweli nina matatizo na nimekupigia simu uje hapa ili uweze kunisaidia.
Sawa na pole sana, japokuwa sijajua ni matatizo gani.
Kikweli nahisi kuchanganyikiwa na matatizo makubwa sana katika familia yangu.
Ni vyema ungeniweka wazi ili nijue na kusaidiaje.
Mamangu anahitaji nimwache mke wangu kwa madai kwamba mke wangu ndiye sababu, ndiye chanzo cha matatizo yangu katika maisha yangu. Nafikiri unajua kama napitia kipindi kigumu sana, na mama alichoniambia kwamba anahitaji nimwache mke wangu, kwamba yeye ndio sababu ya haya matatizo, lakini mimi sitaki kabisa kuamini. Sijui unanisaidiaje.
Kweli huo ni msala, na cha kukushauri hapo, mimi ningekushauri utafute mganga. Inawezekana ukapata msaada mkubwa zaidi.
Kaka, yani mimi na masuala ya waganga ni tofauti. Siamini kabisa katika hilo.
Sioni njia nyingine, na hii ni kwa ajili yako, lakini mimi nadhani kama umenielewa, it is better ungefanya hivyo.
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja.
Kaka. Kaka. Amka.
Kwani niko wapi hapa?
Upo kwangu. Kwani hujui uko wapi hapa? Jana si tumeelewana mimi na wewe unakuja kulala kwangu.
Wewe unajua mimi nashindwa kukuelewa. Eh?
Wewe jana si tumekubaliana tunakuja kulala hapa kwangu. Na nikakwambia kulala kwangu hadi asubuhi 30,000.
Yaani wewe umekubaliana na mimi nikupe 30,000?
Ndio.
Wewe nisikilize, sawa? Kitu ambacho ukijui, kwanza mimi najiheshimu sana. Na sina tabia ya kununua wanawake wanaojiuza. Eh? Yaani wewe inawezekana tu umenikuta mimi nimelewa zangu huko, umeniokota, umenileta mpaka nyumbani kwako afu sasa asubuhi unaniambia nikupe 30,000.
Unajizima data. Mimi sina wewe tumekubaliana kabisa. Umekuwaje wewe?
Mimi sina hela ya kukupa wewe. Na hakuna makubaliano ambayo tumeingia mimi na wewe. Sawa? Eh?
Hebu usinichanganye. Nitakupigia kelele huu mtaa wangu na ujua mwenyewe. Nitakuaibisha.
Utanifanya nini wewe? Unachokunifanya mimi?
Nimeshakwambia nataka unipe hela. Au unataka kujua nitafanya nini?
Hebu taja namba yako kutumia hela kwenye simu.
Leta nikuandikie.
Hela. Wewe kama una shida ya hela sema usaidiwe. Usiniambie mimi tumekubaliana kwamba nilikununua. Ah. Naomba uruhusu, naomba nifungulie mlango na utoke. Nifungulie mlango bwana. Za asubuhi.
Kwa hiyo mume wangu unarudia saizi asubuhi, si ndio?
Mimi nafikiri ungeitikia kwanza salamu yangu kwa sababu ndio kitu muhimu mimi kukujulia hali.
Nzuri. Kwa hiyo unarudia saizi asubuhi.
Kwani hata nikilala hapa mimi na faida gani na wewe? Eh? Sana sana tu nikilala hapa utaendelea kunichawia. Mimi siwezi kulala na mchawi ndani kwangu.
Mume wangu, mimi sio mchawi na siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa unakuwa hivyo?
Nisikilize, mimi najua kila kitu kama wewe ni mchawi. Eh? Hivi unapata faida gani kuniharibia mimi katika maisha yangu? Eh? Yaani mimi nikae nyumbani kwangu sina raha. Nikae katika maisha yangu sina amani kisa mke wangu. Ah, nimekukosea nini mimi?
Mume wangu, jua unanikosea. Hata kama hivyo unavyovihisi wewe, lakini sio rudi asubuhi.
Yaani kama utaendelea kuwa mchawi, Narudia tena, kama utaendelea kuwa mchawi, basi mimi na wewe hatutokaa kuelewana hata siku moja.
Mume wangu sivyo hivyo unavyohisi wewe.
Eh? Nisikilize. Wewe endelea tu na uchawi wako, lakini hii ndoa utaiona ngumu. Wewe vipi? Una matatizo gani?
Mume wangu, kumbe siku zote tunagombana humu ndani anayesababisha kumbe ni mama.
Sikuelewi. Eh? Hebu nieleweshe. Unamaanisha nini kusema hivi?
Mume wangu amekutana na mama njiani na amesema niachane na mwana eti mimi mchawi.
Sasa uongo. Eh? Nisikilize. Mama yangu mimi hawezi kuniongopea. Kabisa. Mama yangu hawezi kuwa muongo. Uongo kama wewe ni mchawi?
Mume wangu, mimi sio mchawi na siwezi kuwa hivyo unavyonifikiria.
Wewe ni mchawi. Yaani hilo halipingiki. Hebu fikiria, eh? Yaani maisha yangu kadri siku yanavyozidi kwenda ndo kabisa yanazidi kuwa magumu. Eh? Hii nini maana yake? Kwa sababu mwanzo nilikuwa nachukulia tu masara masihala, nilikuwa nachukulia tu kama mzaha. Lakini kadri tunavyozidi kwenda mama, naona ndo unazidi kukaza. Yaani kama ni uchawi mama, naona ndo unazidi kuukazia.
Mume wangu, mimi sio mchawi lakini
Eh? Afu hebu angalia ulivyokuwa mnafiki. Unalia. Yaani kweli nimeamini mchawi anaweza kumuua mtoto wake na akawa analia uongo.
kwa mume wangu unashindwa kunisikiza mimi, tunaolala wote ndani, unaenda kumsikiza mama yako, si ndio?
Kwa sababu mama yangu hawezi kuniongopea. Na mama yangu hawezi kuwa mbaya kwangu hata siku moja.
Mimi nishachoka na ya maisha.
Unasemaje wewe? Uongo kama wewe ni mchawi? Nisiseme ukweli? Mchawi mkubwa wewe. Ndugu yangu, kiukweli mimi nimekuja hapa uweze kunisaidia. Na naona imefikia wakati sasa niufanyie kazi ushauri wako.
Hayo ndo maamuzi ya kiume, na ukisikia ukubwa ndo huo. Matatizo tumeumbiwa sisi binadamu, na kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kuyakwepa, ni lazima tupambane nayo tukimtegemea Mwenyezi Mungu. Mimi sitokupeleka, ila nitakuelekeza kwa mganga ni sehemu gani, ili uende mwenyewe.
Yaani kaka wewe mambo yako. Hili swala umenishauri wewe mwenyewe. Eh? Na tumekubaliana kabisa kwamba mimi nifuate ushauri wako. Mimi naona ni vizuri tukaongozana. Nipeleke bwana.
Ni kweli sisi ni ndugu, lakini majukumu nilionayo hapa ni vyema ningekuelekeza kama hautojali.
Sawa, haina shida. Kwa sababu nishakwama, nitafanya nini sasa?
Sawa. Sasa.
Alo shangazi. Za huku mbaya tu shangazi, yaani hata sijui nianzie wapi kukuambia. Kiukweli shangazi, yaani mimi na mume wangu sasa hivi nyumbani hamna maelewano yoyote. Hakuliki, hakupikiki wala kulaliki.
Yaani shangazi, mume wangu anazidi kujazwa maneno ya kijinga na ya kipumbavu na mamake mzazi. Shangazi, yani mume wangu anafikia tu kuniambia mimi mchawi. Na alomwambia hivyo, na alomwambia maneno hayo ni mama yake. Yaani shangazi, hata sielewi hapo ndipo nimechoka, yani hata sielewi yani nafanyaje. Mimi hata sijui nifanyaje shangazi yangu. Na ndio maana nimekupigia hii simu nijue unanisaidia vipi. Ndio, natamani turudi kama zamani, lakini kila nikijitahidi, yani mume wangu akikutana tu na mamake, tayari akirudi huko kafura. Yani akirudi huko tayari ugomvi unaanza, yani hata sijui nifanyaje sasa. Yaani kiukweli shangazi, mimi nishachoka. Yaani nishachoka naye matukio ya kila siku yanayoniumiza kichwa, yanayoninyima amani ndani ya nyumba yangu kwa sababu tu ya mamangu. Hivi kweli shangazi ni sawa au mama? Basi sawa, lakini shangazi, hayo nilikwambia ndo hayo hayo. Sijui unanishauri nini sasa? Yaani hata sijui nifanyeje. Ndio maana nakwambia shangazi yangu nimekupigia simu wewe, mradi unipe ushauri nafanyaje? Sawa, lakini kiukweli shangazi, mimi nimeshachoka. Yaani nimeshachoka. Maana nishajaribu kumbadilisha mume wangu lakini bado hawezi kunielewa kwa sababu mamake kila siku akikutana naye naona anamtia tu maneno ya ujinga ujinga, kila siku anamtia maneno ya sumu. Basi sawa shangazi. Haya, baadaye.
Mganga, mimi nimekuja hapa na matatizo, na matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie.
Kabla ya kumaliza mate, wakati wino upo, nilishajua kabisa moja kwa moja wewe una matatizo. Ila nikaogopa kwenda moja kwa moja katika matatizo yako. Kwani unasumbuliwa na nini wewe?
Kwanza kabisa nimesimamishwa kazi bila kosa, bila sababu, na nimejaribu kuongea na bosi wangu, lakini hakuna njia yoyote ile ambayo imeweza kunisaidia. Lakini vile vile kuna matatizo kati ya mke wangu na mama wangu. Hawapendani kabisa, mpaka inafikia hatua wanashikana uchawi. Na maana nimeona nije kwako ili uweze kunisaidia.
Naona vizuri sana matatizo yako. Nayaona matatizo yako kwa undani kabisa. Na nikikuangalia kwa haraka haraka, matatizo yako hayatoki mbali. Matatizo yako yanazunguka hapa hapa. Kama yakitoka Temeke yako Buza, yakitoka Buza yako Mbagala, Mbagala yakirudi hapa kuna sehemu moja kwa mama Kibonge sijui mara siko nani hapa nyuma hapa kwa Mpalange, si ndo hapo hapo yanazurura yanarudi pale pale.
Ni kweli na matatizo sana, nisaidie.
Utahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, lakini wewe unalogwa na mama yako mzazi. Yaani mama yako mzazi mchawi.
Samahani. Unajua hichi kitu unachokisema ni kizito sana, na ukiangalia mamangu ndiye anamwambia mke wangu ni mchawi. Sasa mbona tena inabadilika inakuwa mke wangu mamangu ndo mchawi, wakati mamangu ndiye anayemwambia mke wangu ndo mchawi, na ndio sababu ya matatizo? Mganga, ni kweli una uhakika na hiyo ramli yako?
Unajua kijana, mimi napendaga kufanyaga vitu kwa uhakika. Sipendi kufanya vitu nirudie rudie. Siku zote mchawi, ili asionekane kuwa mchawi, ili asijulikane kama yeye ni mchawi, anaweza akatumia uchawi wake kumsakizia mtu mwingine ili aonekane mbaya, ili yeye akae katika kivuli cha yule mtu msafi. Kwa hiyo mama yako anachokifanya kumsindikizia mke wako, kama mke wako ndo mchawi, ili mradi yeye asijulikane kama ndo mchawi ambaye anawanga. Lakini vile vile haitoshi, hajaishia hapo. Kila siku unapolala chumbani kwako huwa anakutokea, anakupiga viboko 13.
Ndio maana hata ukiamka unaweza ukashika hapa kwa hapa. Wewe unaona kama kuna bonyea bonyea hivi.
Hapo sasa naweza nikaamini kweli maneno yako ni ya ukweli. Kwa maana ndio maana mama ananing'ang'aniza nimwache sana mke wangu. Kumbe ukweli anaujua.
Hili tatizo dogo, tatizo dogo sana kwangu. Na kuhusu msaada umepata. Yaani mimi kazi zako natakiwa nizifanye usiku wa manane, usiku wa giza zito, ambapo hawezi kuwa mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi mwenye kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa nikiangalia kazi yako kwa jinsi gani naweza nikakusaidia, maana nikikutizama hela hauna, inabidi upate 300,000.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa, na kwa sababu mimi na matatizo na nahitaji unisaidie, naomba unisaidie, mimi nitakupatia hiyo 300,000 na hao kuku nitawatafuta. Kaka, kiukweli nahisi kuchanganyikiwa sana. Huwezi amini, nimefanya vile ambavyo umeniambia, lakini nilichokutana nacho sijakitegemea kabisa. Mtaalamu ananiambia kwamba mamangu ndiye tatizo na yeye ndiye anayehusika kwenye matatizo yangu kwa 100%. Huwezi amini kaka, mtaalamu ameniambia kuwa mamangu ni mchawi. Kiukweli nachanganyikiwa, nimechanganyikiwa sana.
Na ukiendelea kukaa ndivyo utakavyozidi kuchanganyikiwa zaidi. Mimi sikukwambia kwa ubaya, nadhani sasa umeshaanza kuelewa, kwa sababu mama yako anamlaumu mkeo na kumtuhumu kwenye hilo tukio, lakini mganga kakwambia mama yako ndio anayehusika kwenye hayo matukio. Huoni kama kuna mambo ya Kiswahili hapo?
Kiukweli nimechanganyikiwa sana. Hata ingekuwa wewe eh? Mamangu ananiambia kwamba mke wangu mimi ndio mchawi, lakini huyo mganga ambaye umenishauri mimi niende, yeye anasema kwamba mamangu ndiye mchawi. Sasa hapo ni muamini nani eh? Ni muamini mamangu au ni muamini huyo mganga? Kiukweli nahisi kuchanganyikiwa.
Na ukiendelea kukaa ndo utazidi kuchanganyikiwa zaidi. Mimi sikukwambia kwa ubaya. Cha kukushauri ni bora utafute mtaalamu mwingine, unaweza kutatua hayo matatizo yako.
Kwa hiyo wewe bado unanishauri mimi niendelee kuhangaika kwa waganga? Kwani wewe unataka nini katika maisha yangu eh? Unajua mimi nataka unishauri vitu vya maana, lakini naona wewe ndo kwanza unanitia katika matatizo.
Basi unaweza kwenda kituo cha polisi kama unahisi wanaweza kukutatulia hayo matatizo yako.
Sawa bwana.
Vipi? Karibu. Mbona umesimama kama askari?
Mama, naomba nikuulize kitu kimoja. Mama, hivi kweli mimi ni mwanao?
Hasa maswali gani ambayo unakuja kuniuliza mimi mama yako?
Nimekuuliza hivyo kwa maana kubwa na nina maana yangu. Na maana nimekuuliza hivyo. Mama, hivi inawezekana vipi mzazi akamfanyia mtoto wake ubaya? Eh? Yaani mimi siku zote nahangaika, napata tabu kwenye maisha yangu. Kumbe wewe unayajua fika matatizo yangu. Eh? Mama, kwa Kwa nini unanifanyia ubaya? Nimekosa nini mimi kwako?
Sijakuelewa. Unaongea nini? Au unamaanisha nini?
Najua huwezi kunielewa, lakini utanielewa tu. Eh? Mama, yaani mimi nimekosa nini katika maisha yako? Nahangaika kwa ajili yako, nafanya kila kitu kwa ajili yako. Nimekosa nini mimi mpaka unanifanyia ubaya? Eh? Halafu unamsingizia mke wangu kwamba ndio shida, eh? Unamsingizia mke wangu kwamba ndio mchawi na ndio sababu ya mimi kuwa na maisha mabaya. Kumbe mama, unajua fika kama mama wewe ni mchawi.
Eh? Mimi mchawi? Kayuni. Ina maana siku uliyokuja hapa unalialia na kueleza mbaya mkeo, leo kibao kimenigeukia mie. Eh?
Mimi najua huwezi kukubali, lakini ukweli unaujua. Eh? Najua huwezi kukubali mama, lakini ukweli unaujua. Nimekosa nini mimi kama mwanao? Eh? Mama, usichokijua wewe, mimi nimezunguka na nimeenda nimeambiwa kabisa kwamba tatizo langu mimi linasababishwa na wewe. Sasa mimi nimekuja hapa kutaka tu uachane na hayo mambo yako unayonifanyia. Sipendi. Na kama utaendelea basi hatutaelewana mimi na wewe maisha.
Mimi leo Kayuni, wewe mwanangu niliyekuzaa kwenye tumbo langu hili, unakuja kunipasua uchawi mimi? Hivi watoto hao wakoje? Laiti ningekuwa mchawi mpaka unafika umri huo, ungekuwepo hapa eh? Mimi nakaa na kutegemea mwanangu, kumbe leo tena mimi mchawi. Eti nimezunguka, nimezunguka, mnawasikiliza hao waganga zenu hao. Mpumbavu eh? Aje tena nimuone sasa hivi.
Kwani vipi? Maana unapiga simu unanipigia dadangu unalia, yaani kiasi kwamba paka niliofia nikaogopa. Yaani unapiga simu unaongea unalia. Aisee, nijazwa na hofu sana, nikasema dadangu kimemkuta kitu gani? Hebu niambie nini ambacho kilichokusibu mpaka ukawa unapiga simu unalia? Wewe sio kawaida yako dadangu kupiga simu mpaka machozi yanakutiririka unalia kwa sauti kubwa. Dadangu, naomba uniambie nini ambacho kilichokusibu.
Kaka, hata sijui nikuelezeje. Sijui nikuelezeje, moyo wangu unavobubujika machozi, unavuja damu. Moyo wangu unaniuma, sijawahi kuona.
Hebu nieleze.
Kayuni, Kayuni mwanao, Kayuni mpwa wako. Kayuni kuna mimi mchawi.
Kayuni kakuta nani? Amekuita mchawi? Unajua siamini dada. Unajua neno uchawi neno baya sana. Kayuni huyu huyu katamka kwenye mdomo wake.
Kaka, nikwambie nini kaka? Kayuni ananiambia mimi mchawi.
Amekwambia we mchawi.
Mchawi. Si kama unanielewa nachokwambia.
Anakutamkia wewe mchawi. Macho kwa macho.
Amekuja siku hiyo. Na mwana mtu amevimba. Amevimba, amekasirika, analia. Nikamwambia shida nini mwanangu? Nini? Ingia ndani basi, hataki. Akamkuta anafagia barazani. Twende ndani, shida nini mwanangu?
Ndio.
Anaambia mama, wewe ndio mchawi. Unaniharibia maisha yangu. Unaona mimi nimefukuzwa kazi? Nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe sasa hivi. Sikuamini hayo maneno ambayo yanamtoka mwanangu kinywani mwake. Aisee, nililia sana Sana. Nakwambia nililia. Mwanangu leo unaniambia mimi mchawi. Mpaka nilihisi kwamba naota au niko macho. Nikaambia mwanangu, ina maana ndo mkeo aliyokuambia haya maneno au ni nani? Akaniambia mama, mimi nishaenda kwa waganga na ameniambia wewe ndo mchawi. Nikamwambia sio kweli. Huyu mkeo kashakuloga na mimi nishakwambia huyu mke huyu sio mke. Tangu awali wakati anakuja kujitambulisha nilimwambia huyu sio mke. Huyu mke sio future ya maisha yako, sio chaguo la maisha yako. Kwa sababu si watu wazima tunaona huyu atakuwa ni kikwazo katika maisha yako. Lakini aling'ang'ania kwamba huyu mke mimi namuoa. Sasa ameshamharibia maisha, anakuja kunigeuza mimi kibao. Ananiambia mimi mchawi. Mimi ndo namharibia maisha. Aisee kakangu, sijui hata nikwambie. Roho inaniuma, iliniuma na mpaka sasa hivi bado inaniuma. Kama ninavyokuambia moyo wangu unavuja damu sana. Juu ya kizazi changu cha pekee ambaye mimi jicho langu ni yeye. Lakini ananiambia leo mchawi, namharibia maisha yake. Ili iweje? Nimharibie maisha ili iweje?
Unajua dada, jambo ambalo linauma sana. Kayuni umembeba miezi 9 tumboni, ukamzaa, ukamlea, leo anapata ugoko, anakuja anakuambia wewe mchawi. Hivi ulishindwa kumua wakati yuko tumboni kweli? Kweli haya maneno yanauma sana. Leo anakuja anaongea maswala haya ya kipumbavu kabisa ambayo hayafai kabisa kwenye familia. Sasa dada, mimi nasemaje? Haya maneno umeyaleta hapa kwangu na umeyaleta hapa kusudi niyatengeneze, na mimi siwezi nikapuuzia haya maneno hata dakika moja. Lazima nitamwita Kayuni aje hapa na nitamuuliza mbele yako, kwa nini ulichokifanya kwa mama yako ni kitu gani, na unataka nini mama yako akufanyie? Kwa sababu hii ni madhara makubwa kwake yeye. Leo hii una kinyongo. Sasa tusifike mbali sana tukampoteza mtoto huyu. Lazima nimwite mbele yako tuyatengeneze haya maneno. Au dada unasemaje?
Kaka, we kama unamuita mwite tu. Mtafute umuite. Lakini kwa mimi hapana. Moyo wangu una kinyongo sana.
Dada, watu wanasema mtoto akinyia mkono fanyaje? Au katwi unaoshwa. Sasa ukiweka sana moyoni, Kayuni mtoto mdogo sana. Dunia hii tutampoteza yule. Na wewe unaweza ukampoteza dakika moja tu. Yule ni mtoto mdogo sana. Yawezekana ameteleza hayajui anayofanya. Ndio maana nikakwambia dada, niachie mimi kaka yako, nitalishughulikia hili swala, wala usiwe na shida dadangu. Mimi na imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu litakwenda sawa. Ni kweli amekudhalilisha sana, tena sana sana sana, lakini na imani litakwisha dada.
Nini tatizo?
Mchawi mkubwa. Babu, mimi kiukweli na matatizo na nimekuja hapa ili uweze kunisaidia.
Mimi kwanza kazini nimesimamishwa.
Ndio.
Nilikuwa naomba unisaidie niweze kurudi kazini.
Sasa
Lakini pia kuna matatizo baina ya mke wangu na mama yangu. Na nahisi kabisa matatizo yao huenda ndio sababu ya mimi kuwa na maisha magumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba babu unisaidie. Nahitaji sana msaada wako.
pole sana kijana, pole sana. Kabla sijakwambia chochote, inatakiwa kwanza niangalie chanzo na matatizo ni nini mpaka hali kwako imekuwa ngumu kiasi hiko. Umenielewa eh? Shika hii. Taja jina lako alafu tia nia. Sasa kijana, katika mzunguko huu wote kuna kitu nimekiona hapa, na hiki kitu kikubwa sana. Umenielewa eh? Kabla hujafika hapa, kuna sehemu kwanza ulienda.
Sehemu gani hiyo babu?
Kuna sehemu ulienda kwa mganga.
Ni kweli babu, ni kweli nilienda kwa mganga.
Sasa huyu mganga huyu ni muongo, amekuongopea. Kwa sababu katika kuangalia hapa nimeona amekwambia we mamako kuwa yeye ni mchawi.
Babu, ina maana mamangu sio mchawi?
Sasa huyu amekuongopea, huyu ni tapeli. Mbona mimi naona hapa mamako sio mchawi na wala hata mkeo sio mchawi.
Sasa mbona babu, mbona inaonekana kabisa mamangu nimemkosea? Nitakuwa nimemkosea sana mamangu.
Tena umemkosea vibaya sana bi mkubwa wako. Si umenielewa? Lakini huu mzunguko huu, kuna kijana anaonekana hapa, mbona kuna ubaya umemfanyia, kuna kitu umemfanyia, ndo chanzo ya matatizo yako. Emvuta kwanza kumbukumbu, huyu kijana ni nani? Nadhani unakumbuka.
Nimesema niache, niache niondoke zangu.
Kifagio, Kifagio, nisikilize basi kwanza, nisikilize. Ukumbuke wewe ni mke wangu. Tukiacha tu mke wangu. Kumbuka vitu vingapi ambavyo mimi na wewe tumevipanga. Tumepanga mambo mengi sana mke wangu, eh. Kumbuka wapi tumetoka mke wangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe tumevipanga hatujavikamilisha. Mbona hivyo vitu mbona vinawezekana tu, ni uvumilivu tu mke wangu.
Nisikilize nikwambie. Nimeshachoka kukuvumilia mtu usiopata pesa. Kila siku tu unaenda huko unabeba matofali unarudi unakuja na dagaa za misumari. Kwa hiyo unaona mimi nakula kila siku ugali na dagaa za misumari. Nimechoka, niache niende zangu.
Sikia mke wangu, hivyo vitu vyote ambavyo unavyovizungumzia ni vya muda tu hivyo, na kila kitu kinawezekana. Na ndio maana sasa hivi natoka kuhangaika, narudi sasa hivi ibidi ukae chini pale upike mke wangu ili tule, tufurahi. Lakini wewe ndio unaondoka sasa hivi. Unaenda wapi? Kumbuka huyo ambaye wewe unamfuata hana mapenzi ya kweli na wewe. Kwa sababu kipindi hicho kabla sijakuoa mimi watu kibao walikuwa wanakuangalia, wanakutazama tu. Lakini mimi nimekuoa, nimekupa heshima, nimekuthamini, nimekuweka ndani ya nyumba. Kama wewe ni mke, nimekuweka ndani ya nyumba. Lakini leo upo katika ndoa, kila mmoja anajifanya anakutaka. Kila mmoja anakupenda. Liangalie hilo mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu, bado tuna malengo mengi. Kwa nini nifanyie hivyo lakini?
Kipindi na mwenzio kwa anatafuta pesa za kuwalisha wake zao kuku, chipsi, mishikaki, nyama choma. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa haupo. Sasa hivi unakazana kunilisha mimi ugali dagaa. Baba, nimechoka. Niache niende huko, nikale vizuri. Ukishazipata utanitafuta. Umenielewa?
Kifagio. Kifagio, fikiria mara mbili mbili lakini.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Hamna, samani. Ni yule mpumbavu kule nyumbani, yani alikuwa ananisumbua sana.
Sasa msikilize, mimi nimeshindwa kuja na gari mpaka huku, njia za kwenu unaziona hizi. Twende basi, mimi gari nimeacha juu. Sawa?
Mimi nipo tayari, tuondoke.
Hapo watu.
Sasa huyu kijana huyu inatakiwa ukamwombe msamaha. Ukishamwomba msamaha, kuna kazi tutaifanya hii, naye itakuwa usiku. Tutafanya matambiko. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utafunguka na mambo yako yatakwenda.
Basi kama vipi babu, tufanye hata leo.
Hapana, leo muda umeshakwenda. Nenda kakae siku mbili, siku ya tatu uje hapa.
Sasa mwanangu, mimi hata sikuelewi. Hata ukipiga magoti mimi hapana. Najua umekuja kuniomba msamaha, lakini mimi hapana. Nafsi yangu na roho yangu haijaridhika kabisa kukusamehe.
Mama, mama, kumbuka mimi ni mwanao, lakini nimekosa mama. Naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana mamangu, lakini mama, mimi naomba unisamehe. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Kayuni mwanangu, sikutegemea wewe leo kuja kuniambia mimi mchawi. Ikiwa mimi kila nikikaa na kuombea dua mwanangu ufanikiwe, na kuombea dua mwanangu ubarikiwe, Mungu asimame kila hatua zako. Lakini leo mwanangu mimi unakuja kunipa sio mchawi mimi. Sikufikiria hata siku moja. Leo mimi nikusamehe mimi. Uchawi wangu mimi nitaupeleka wapi? Unaambia nao.
Mama, usilie. Hakika nimeamini binadamu tumeumbwa kwa makosa, na katika kitu ninachojuta, najuta sana kukukosea mamangu. Nimejifunza mama, ukishindwa kunisamehe, kwa hakika ulimwengu utanifunza. Mama, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana mama, naomba unisamehe mwanao. Na kuahidi mama, sitorudia tena tena kukukosea mamangu.
Yaani leo unanikumbusha msiba marehemu mume wangu. Eh? Yaani mimi wakati anafariki nikajua mume wangu anafariki, lakini ameniachia baba kunisimamia, baba kuniongoza. Kumbe leo wewe ndio chanzo cha kunitoa machozi, cha kuniendeleza machozi. Kayuni.
Mama, sio vizuri, sio vizuri kukumbusha machungu yaliyopita. Lakini mama, mama, mimi si mwanao mama, mama mimi mwanao, mwanao mama. Mama nisamehe mama, nisamehe mama, nisamehe mama.
Nimekusamehe mwanangu. Asante baba.
Mke wangu, sasa hizi
Nzuri.
mke wangu, nilikuwa nahitaji tuongee.
Maongezi gani?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kama dakika 5 tu.
Kwa hiyo najisikia kuongea na mchawi.
Mke wangu, hapana, usiseme hivyo. Na ndio maana nimetumia neno kuomba. Nakuomba mke wangu tuongee.
Basi anakuja.
Sawa, nakusubiri basi. Mke wangu, kwanza kabisa samahani. Kikweli mimi nahitaji sana huruma yako. Najua mke wangu nimekukosea. Najua nimefanya mengi mabaya kwako. Najuta. Najuta nimekukosea pakubwa sana mke wangu. Najua nimekuita majina mengi. Nimekufanyia visa vingi. Imefikia hatua mpaka nimekuona wewe mchawi katika maisha yangu. Najuta sana. Ila mke wangu, mimi naomba unisamehe.
Lakini nilikwambia mume wangu kwamba sihusiki na hicho kitu ambacho unachonihisi. Lakini ulishindwa kunisikiliza kabisa, ukaona bora umsikilize mama yako kwa kuwa kakuzaa. Si nilikwambia? Lakini
Mke wangu, hata ingekuwa wewe. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Hivi mama yako yeye ndo anakuambia kwamba mimi ni mchawi, usingemwamini? Hata hivyo mke wangu, mimi katika kuhangaika hangaika kwangu kujikomboa kwenye maisha yangu, nilipita kwa mganga. Kumbe huyo mganga alikuwa ni muongo. Na akaniambia wewe ni mchawi pamoja na mama yangu. Hujui tu, lakini ilifikia hatua mimi na mama tukawa hatuelewani kabisa. Lakini nimekuja kugundua matatizo yote nimesababisha mimi mwenyewe.
mume wangu, ulijihisi una matatizo yote yanakusumbua mwilini wako huyaelewi, au limetokea ile swala la kufukuzwa kazi? Kwa nini tusingejadiliana twende hata kwa shehe? Lakini ukaona shehe hakufai, bora uende kwa mganga kutia maneno ya fitna uje kunidharau mimi mkeo. Na uko na lipo sawa kabisa.
Najua mke wangu, lakini kikubwa mimi naomba unisamehe. Kweli najuta. Najuta sana mke wangu. Naomba unisamehe.
Sasa nikusamehe mume wangu.
Nimekuja hapa ndugu yangu kwa kutaka radhi. Naomba unisamehe ndugu yangu. Najua kama nimekukosea. Na nimezunguka sehemu zote kutatua matatizo yangu. Lakini nimeambiwa wewe ndio sababu ya matatizo yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa ndugu yangu ili unisamehe.
Kukutaka radhi kwa yote nililokufanyia.
Sasa ndugu yangu unanishangaza sana. Yaani ukisema mimi nikusamehe, yaani mimi nimekufunga, yaani bado unaniweka katika njia panda kwa sababu mimi sio Mungu. Kwa nini unipe mamlaka ya Mungu?
Kikweli ndio hivyo. Yaani unavyoniona sasa hivi sina kazi, nimepoteza nuru, nimepoteza mwanga kwenye maisha yangu, na nimejaribu kuhangaika sehemu zote za Kiswahili, lakini naambiwa wewe ndiye sababu ya matatizo yangu. Kwa na mimi nimeona sio vibaya kukutafuta, kukuomba msamaha binadamu mwenzangu. Najua nimekosea, naomba unisamehe.
Wewe unahisi umenifanyia nini katika maisha yangu?
Kosa langu mimi ni moja tu kwako. Nafikiri unajua kwamba nilikuwa na mahusiano na mpenzi wako, na nikajaribu kumshawishi kumchukua, nikajaribu kumshawishi ili awe mtu wangu na akakubali, na nikafanikiwa kwenye hilo. Kwa naomba unisamehe.
Yaani baada ya kuona labda tayari una shida kwangu, ndio unaona thamani ya msamaha, ndio unaona thamani ya msamaha kwangu, au sio? Bro, nilishakufuata mara kadhaa kukwambia achana na mwanamke wangu. Na sio mwanamke tu, bro. Kumbuka kuwa yule ni mke. Sijui umenielewa? Yaani yule ni mke. Wewe hujui kiasi gani mimi nilinyanyasika, niliteseka kutafuta mahari mpaka namuoa yule mwanamke. Alafu wewe ukaja ukamshawishi kwa sababu tu eti una senti. Sio wengine watu wa mitaani, tunasangalai tu mitaani, mara tumepiga tofali, mara tumepiga zege, mara tumepiga nini, kuwahudumia wake zetu. Nyinyi mmepata hela zenu za ulisi, mnajiona mmepata, mnachukua tu wake za watu yani. Mnatudharau sisi ambao hatuna kipato, si ndio hivyo? Umezingua sana mwanangu, kwa sababu yule binti wewe hujui mimi nimetoka naye wapi. Wewe ulikuwa hujui kiasi gani mimi nilikuwa nampenda yule binti. Alafu umekuja umemshawishi na ukaondoka naye. Ila fresh, mimi nimekusamehe kwa sababu umeshalijua kosa lako na naamini kwamba hautorudia tena katika kufanya kosa hilo. Utamheshimu kila mtu.
Kwanza nashukuru kama umenisamehe. Lakini kiukweli mimi mwanamke nishaachana naye muda mrefu sana. Na najutia kukufanyia hivyo kaka. Ila nilikuwa nahitaji vile vile pia unitoe kwenye hichi kifungo ili niweze kurudi kazini, maisha yangu yarudi kama mwanzo kaka.
Nishukuru mimi, mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa kuja kuniomba msamaha. Na yeye ndo anasamehe peke yake, sio binadamu.
Walisema haolewi, mbona kaolewa? Walisema haoi, mbona ameoa? Ye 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 ye. Oh, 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 oh. Yaani hapa hata akija mtu akisikia nyimbo zinalialia hivi, anaweza akajua yes, kitu chenyewe. Walisema haolewi, mbona kaolewa? Walisema haoi, mbona ameoa? Walisema haolewi, mbona kaolewa? Walisema haoi, mbona ameoa? Mbona ameoa, ameoa.
We mganga kweli we? Sinaongea na wewe, we mganga kweli?
Baba, mimi na uganga wapi na wapi baba? Yaani ukizungumzia katika waganga, mimi hata katika top 10 sipo. Yaani hizi ni njaa ziki ndio zinanifanya tu niwe nafanya fanya vitu kama hivi. Uganga wapi na wapi baba?
Watu wana matatizo na familia zao, wewe unakuja unaongopea ongopea, unaogombanisha. Eh? Mbona nyinyi mnasababishia watu watuone sisi waganga kama matapeli? Eh? Ushawahi wewe kuwa msaidizi wa mganga eh?
Mzee wangu, labda ungenipa nafasi hata na mimi pia nipate kujielezea, kwa sababu hata mahakamani unapofanya kosa kwa mara ya kwanza Yule hakimu anakuuliza, je, mshtakiwa, una sababu yoyote ya kuweza kutushawishi ili tuweze kukusikiliza? Unanyosha kidole namna hii. Ndiyo jaji, nayo. Unajua nafasi. Mimi baba, unavyoniona umri wangu baba, mimi baba, hizi ziki tu, njaa pamoja na kuto kupenda kazi ndogo ndogo za kujishughulisha.
Na
Ndio maana nikaona kwa nini nisijiingize katika kazi hizi za utaalamu za witch doctor, ili mradi na mimi niweze kupata riziki yoyote. Lakini baba, mimi unavyoniona baba, hapo ukiniambia hata dawa gani natibu tumbo sijui babangu.
sasa sikia, kazi hii uache, msiwaongopee watu. Watu wana matatizo ukweli, si umenielewa? Watu wana matatizo, watu wanaumwa. Mnavyojifanyisha kwamba nyinyi waganga, kumbe mnawatapeli. Watu wanakuja wanadhania nyinyi waganga, mwisho wa siku waganga wa ukweli mpaka sasa hivi wanaonekana matapeli. Si umenielewa?
Sana.
Wakati mila hizi na uganga huu enzi akina mababu walikuwepo na watu walikuwa wakienda kwa waganga wanapona. Nyinyi ndio mtia dosari uganga kwa njaa zenu na tamaa zenu. Si umenielewa?
Sana.
Leo unawagombanisha watu, watu wanagombana, watu wanauana kwa ajili ya tamaa zenu. Si umenielewa? Kama una kazi ya kufanya, katafute kazi. Kuna kazi nyingi tu.
Kweli baba.
Umenielewa?
Tawile.
Sasa ole wako tena nikuone.
Kumbe wapo hao. Yaani mimi nilikuwa naonaga kwenye video tu kila siku naona kwenye video kwamba kuna watu wanaweza kufanya fya, kuyayuka fya. Utapeli sio mzuri jamani. Kuanzia leo mimi sio mganga jamani, mimi nitafuta hata sehemu anaoimba baikoko tu. Nikapige mama tumalezo. Hivi vitambaa vyenyewe naenda kuuza hata sekrefa. Leo ndo mwisho.